Anasema yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atatufariji, yeye atatuinua. Kwa hiyo leo tunatiwa moyo na maneno ya watumishi wa Mungu waliopita. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao walikubali kukaa katika Kristo, ambao walikubali kumtumikia Mungu kwa maumivu, ambao walikubali kukaa pamoja na Mungu, wakasema liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema liwalo na liwe, lakini hatutamwacha Yesu. Wakasema liwalo na liwe, lakini tutamtumikia Bwana. Sasa leo waliandika nyaraka. Leo nyaraka hizi zimekuja kwetu, zinatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tupate kuendelea katika safari ya wokovu, tusirudi nyuma. Na nataka niseme hivi, asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya maneno ya wanadamu. Asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya mazingira tuliyonayo. Asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya vitu ambavyo vimemsibu. Tuendelee na safari ya wokovu, tupige vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulinde safari tuliyo nayo, safari bado tuko nayo. Haleluya, safari bado tuko nayo. Tuamini ya kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, tuamini ya kuwa Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi 6, Wakolosai tumesoma 2 kuanzia 1 6 nasoma, anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mlivyompokea Kristo, anasema enendeni vivyo vivyo katika yeye. Yaani tangu awali tulipopokea neema ya Yesu Kristo, pale ilipoingia ndani ya mioyo yetu, tuendelee vivyo vivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusivunjike mioyo. Toka tulipompokea Yesu, tulipokea nguvu ya Mungu, tulipokea nguvu ya maarifa, tulipokea nguvu ya ufahamu, tulipokea nguvu ya Roho Mtakatifu tulipompokea Yesu Kristo. Kwa asiwepo mtu wa kuzimia mioyo, safari bado tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendo bado tunao, tusikate tamaa, tusirudishwe nyuma, tusiyumbishwe na maneno au na mawimbi yaliyopo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asiwepo mtu wa kuzimia mioyo, watu wa Mungu. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu. Safari ya mbinguni inahitaji kushikamana. Safari ya mbinguni inahitaji kutiana mioyo. Safari ya mbinguni inahitaji watu majasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji watu mahodari, inahitaji watu waliodhamiria kutoka ndani ya mioyo. Safari ya mbinguni, tuvae ujasiri katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuvae neema ya Kristo ndani ya mioyo yetu, ndipo tutakapoweza kushinda katika safari hii. Hii safari siyo ya kitoto kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengi wanaenda wanaishia njiani. Ukiona hivyo, hii safari sio ya kitoto. Hii safari lazima ujikane. Hii safari lazima ukubali kuachana na ya dunia. Hii safari lazima ukubali kupigwa mawe, kusemwa, kusengenywa, ukubali kutupiwa maneno ya dhihaka. Watu walipelekwa magerezani kwa ajili ya upendo wa Kristo. Walimpenda Kristo na Kristo aliwapenda. Watu walienda wakakaa mahali ambapo pasipokalika. Ukimsoma Yohana kitabu cha Ufunuo, Yohana anatupwa katika kisiwa cha Patmo, lakini ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo, bado Mungu yuko pamoja naye, kwa sababu Yohana alikuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuombe neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndiyo itakayotupa kusogea. Neema ya Mungu ndiyo itakayotupa kuendelea. Neema ya Mungu ndiyo itakayotupa kusonga. Tutavipiga vita vizuri vya imani ikiwa neema ya Mungu tutairuhusu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwepo mtu wa kuzimia moyo, kanisa la Mungu. Asiwepo mtu wa kurudi nyuma kwa sababu ya upepo upitao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mazingira tuliyonayo, asiwepo mtu wa kuzimia moyo. Hujui kusudi la Bwana na taraji ya Bwana kwenye maisha yako. Yamkini Bwana ametaraji jambo jipya. Sasa unapozimia moyo, maana yake unatoka kwenye mstari wa Mungu. Ukitoka kwenye mstari wa Mungu, maana yake huna neema tena ya kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tupambane, lazima tupambane kwa namna moja ama nyingine. Hatuwezi tukaacha imani kwa sababu ya watu fulani, hatuwezi tukaacha imani kwa sababu ya mazingira fulani. Tupambane katika imani, tuivae imani katika Kristo. Tumembeba Yesu yule aliyeangikwa msalabani, aliyesema yote imekwisha, akasema it's over, imekwisha. Kwamba tumembeba Yesu kwenye mioyo yetu, maana yake tuvipige vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asiwepo mtu wa kurudi nyuma, asiwepo mtu wa kukata tamaa, asiwepo mtu wa kuvunjika moyo, asiwepo jirani wa kuvunja moyo, asiwepo rafiki wa kuvunja moyo, asiwepo ndugu wa kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote wanaweza wakakuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Kwa hiyo vipige vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, ule wimbo wasema, baba na mama wanaweza kuniacha, Baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu waliwekwa magerezani, Yesu hakuwaacha. Walivipiga vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliwekwa mahali hatarishi. Na ukimsoma vizuri Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana kati anatupwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa kile kilikuwa kimejaa wadudu wakali, kimejaa magenge, kimejaa dhoruba nyingi, lakini Bwana alimtetea Yohana. Ndipo Yohana anaona ufunuo katika kisiwa cha Patmo. Nataka nikwambie, mahala pagumu ndipo mahala pana ufunuo wa Kristo. Mahala pasipoingilika ndipo mahala pana ufunuo wa Kristo. Mahala ambapo unaona pamekuwa paeleweki ndipo mahala pana ufunuo wa Kristo. Penye dhoruba ndipo Kristo hutokea. Penye dhoruba ndipo Kristo husema na watu. Nataka nikutie moyo leo, ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako, unapopita pakame, unapopita mahali pa shida, mahali pa shida ndipo Bwana hujitokeza, ndipo Bwana huwapa watu maono, ndipo Bwana huwapa watu ndoto njema. Hapo mahali pakame Bwana alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo kwa sababu alitupwa katika mahali pa shida. Mungu akasema, hapana, nitasema na mtumishi wangu. Yohana akaanza kuonyeshwa mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunamsoma Yohana kwa sababu Yohana alionyeshwa mambo yajayo. Leo mambo haya tunayasoma kwa sababu mwenzetu alikaa katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzetu alipambana. Sasa na sisi tupambane.